Yes, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnahabarika kupitia Off Pitch TV. Nipo na taarifa ambayo nimeipata hapo jana baada ya mazoezi ya mwisho kumalizika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo hii kumenyana na Gaborone ya huko nchini Botswana. Kwenye yale mazoezi kuna wachezaji ambao mwalimu aliwaandaa kwa ajili ya kuanza kwenye mchezo wa leo, na hapa nipo na kikosi kamili ambacho kinaenda kuanza dhidi ya Gaborone hapo majira ya saa 2 kamili usiku. Lakini pigo ambalo nalipata Simba, wanakosa watu watatu muhimu, na hii ndio taarifa ambayo imekuwa pengine labda gumzo sana kwa wakati huu. Simba wanaenda kumkosa kiungo wao mkabaji kwa maana Yusuf Kagoma anakosekana kwa sababu mchezo wao wa mwisho wa fainali dhidi ya RS Berkane alipata kadi nyekundu, kwa hiyo hatoweza kutumika kwenye mchezo wa leo. Ikumbukwe pia hata mchezaji Jonathan Sowah alipataga kadi nyekundu katika mchezo wake wa mwisho wa CRDB Federation Cup huko nchini Tanzania, akakosekana kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Ndio hivi hivi ambavyo Yusuf Kagoma anaenda kukosekana. Kwa hiyo Yusuf Kagoma leo hii hatokuwepo kwenye sehemu ya kikosi cha leo. Lakini mbali na Yusuf Kagoma, pia Simba wanamkosa kocha wao msaidizi namba 1 ambaye pia naye alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo huo huo wa RS Berkane, kwa hiyo na yeye hatokuwepo. Si hivyo tu, pia Simba wanamkosa kocha wa viungo ambaye naye pia alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo kwenye benchi la ufundi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana wakosa kocha wa viungo na kocha msaidizi, lakini kwenye timu wanamkosa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo hao ndio ambao wanakosekana. Waliobaki wote wapo vizuri isipokuwa tu mchezaji kama Mohamed Bajaber bado hajakaa sawa, kwa maana hajapona majeraha yake, pamoja na Abdulrazak Hamza pia naye hajapona majeraha yake. Sasa twende moja kwa moja nikufahamishe nini ambacho kinaenda kutokea leo hii kwenye mchezo huo dhidi ya Gaborone, lakini pia nikupe kikosi ambacho kocha Fadlu Davids anaenda kuanza nacho. Kwanza lazima tutambue Gaborone ni timu ya aina gani na wao wanacheza vipi. Kumbuka kwamba huyu ni bingwa wa Botswana na mpira wa Botswana unajulikana ni wachezaji ambao wanaenjoy zaidi kukaba. Ni wachezaji ambao wanacheza low block. Nadhani tuliwaona Jwaneng Galaxy kwenye kundi lao Simba iliyopita. Umeona Simba walistruggle kupata ushindi kule ugenini, lakini pia tuliwaona hawa wa Botswana pia waliwatoa Simba misimu kadhaa huko nyuma katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 kule Botswana, wakaja kupoteza magoli 3-1 huku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii ni aina ya timu ambayo wanaenjoy zaidi kukaba, lakini ni hatari sana kwenye counter attack. Uliona hata Simba the way jinsi ambavyo alifungwa zile goli 3-1, alikuwa yupo more direct. Kwa hiyo alikuwa akaenda akapata goli la kwanza akawa anajisahau. Tukaona mwalimu akafanya baadhi ya substitution, wale wachezaji ambao waliingia akaamini kama wamemaliza game, lakini magoli yao matatu yote yalipatikana kwenye transition, kwa maana unaona magoli ambayo yalifungwa yalikuwa ni magoli ya counter attack. Sasa kocha Fadlu Davids tayari amewastadi Gaborone na amejua ni aina gani ambavyo anacheza. Kwa hiyo leo ataingia na viungo wengi ili kuweza kuwafungua safu yao ya ulinzi na kuweza kuhakikisha Simba wanapata ushindi. Sasa hiki ndicho kikosi ambacho anaenda nacho leo kocha Fadlu Davids. Golini ni Musa Pinpin Camara, hapana shaka uwezo wake, experience na kile ambacho amekifanya kwa muda mrefu Simba, na yeye ndio kipa namba 1 kwa anaenda kuanza kwenye milingoti mitatu. Fullback ya kulia mwalimu leo ataenda naye Shomari Kapombe kwa sababu bado atahitaji ile experience yake, lakini pia bado atahitaji uwezo wake hasa kwenye final third. Tumeona ni aina ya fullback ambayo huko barani Ulaya unaweza ukamfanisha na Alexander Arnold Trent, the way jinsi ambavyo anacheza, lakini ni aina ya beki ambaye amekuwa akipata nafasi nyingi sana kwenye eneo la ushambuliaji kama Ashraf Hakimi, lakini isivyo bahati bado sio mzuri kwenye kufunga, kwa sababu pia tunaweza tukasema sio majukumu yake. Amekuwa akipata nafasi kwenye mchezo kuanzia RS Berkane, mchezo dhidi ya Young Africans hakuweza kuscore, ingawaje pia alipata nafasi kwenye mchezo akiwa Taifa Stars aliscore. Kwa hiyo mwalimu atahitaji ule uhatari wake hasa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, kama nilivyokuambia kwamba anaenda kucheza na timu ambayo inaweka low block. Kwa hiyo atahitaji watu wengi sana ambao wanaweza kufungua safu ya ulinzi. Kwa hiyo mwalimu ataenda kuanza naye Shomari Kapombe. Lakini kwenye fullback namba 3 mwalimu ataenda na Anthony Mligo. Amekuwa ni beki ambaye ni mzuri sana kwenye kuzuia, ingawaje pia sio mzuri sana kwenye kushambulia, lakini mwalimu atahitaji balance ya mabeki wawili. Kama unampata beki wa kulia ambaye ni anashambulia zaidi, basi lazima umpate beki wa kushoto ambaye ni mzuri sana kwenye kuzuia, kwa sababu pale ambapo fullback wa kulia ataenda mbele alafu itafanywa counter attack, huyu beki namba 4 ataenda kuziba eneo la beki namba 2, alafu then huyu beki namba 5 atakaa pale kati, atazuia eneo kubwa la ulinzi, kwa maana eneo lake namba 5 na eneo la namba 4 ambaye ametoka. Alafu huyu fullback namba 3 naye anaweza akashuka chini wakatengeneza shape ya mabeki watatu, alafu namba 6 kama atakuwa bado yupo katika eneo hilo anaweza akashuka kuja kumsaidia huyu fullback namba 5 ambaye atacheza kwenye maeneo hayo mawili. Lakini kama yeye bado atakuwa upo kule juu, basi huwa atamwacha acheze kwenye eneo la namba 4 na namba 5. Kwa hiyo unaweza kuona mwalimu leo ataingia na Anthony Mligo kwenye eneo la namba 6 na namba 8. Hapo kutakuwa na mabadiliko kwa sababu anakosekana Yusuf Kagoma. Kwa hiyo mwalimu ataingia na Alassane Kante kwenye eneo la namba 6, alafu namba 8 atacheza Nabi Kamara. Kwa hiyo unaweza ukaona hii pacha ya wachezaji wote ni wageni, lakini hapana shaka tumeona uwezo wa Nabi Kamara, ametiki viboksi vyote vya ubora na kudeserve kuanza katika kikosi cha Simba. Lakini Alassane Kante bado anaonekana mzito, lakini hii haiondoi kwamba bado anao ubora wa kuweza kucheza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwenye 6 na 8 hivi ndivyo mwalimu ambavyo ataingia. Kwenye eneo la ushambuliaji, kama nilivyokuambia, hii ni timu ambayo inafanya low block. Kwa hiyo mwalimu ataingia na idadi kubwa ya viungo zaidi. Kwa maana atacheza na namba 10 watatu. Kwa maana kwenye eneo la kulia atacheza Neo Maema, kwenye eneo la kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kwenye eneo la namba 10 ataingia na Jean Charles Ahoua, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wanaweza kubadilishana maeneo yote au matatu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mwalimu ataingia. Mchezo wa leo haumuhitaji zaidi Kibu Denis kwa sababu hauhitaji kukimbia zaidi ama matumizi ya nguvu zaidi hayahitajiki, bali yanahitaji pasi fupi fupi na kuweza kutumia mianya mingi sana sana kutengeneza zile transition ama nusu nafasi ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mwalimu ataingia na hao viungo. Alafu kwenye eneo la namba 9 mwalimu ataingia na Suleiman Mwalimu, lakini watapokezana, kwa maana mwalimu ataanza alafu atakuja kumaliza Jonathan Sowah. Kwa nini mwalimu anaanza na Selemani Mwalimu? Kwa sababu tayari fresh leg, kwa maana amecheza mchezo uliopita, kwa hiyo tayari ana utayari wa kucheza. Lakini Jonathan Sowah ni mshambuliaji mzuri, lakini bado pia naye anahitaji kuangalia mwalimu nini ambacho anakihitaji, alafu aje kuingia kipindi cha pili. Mwalimu atamtumia Desa Mukwala kupumzika kwa sababu tayari mechi zote hizi amecheza. Lakini Selemani Mwalimu pia kuna mchezo dhidi ya Young Africans alivyoingia tu alionyesha namna gani anao uwezo kuwa bora zaidi. Kwa hivi ndivyo ambavyo mwalimu ataingia, na hicho ndicho kikosi ambacho ataenda kuanza nacho mwalimu kocha Fadlu Davids. Lakini pongezi za dhati kabisa ziende kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kukosekana hawa makocha wawili haraka sana, klabu hiyo ya Simba imeongeza mtu mwingine kwenye benchi la ufundi, na hii inakamilisha kwamba kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa na makocha 12. Hapo awali kulikuwa na makocha 11. Kwenye hao makocha 11, makocha kwenye benchi la ufundi kwa maana namaanisha ilikuwa na watu 11. Watu 8 wote wametoka kwa Fadlu Davids, kwa maana Fadlu Davids amekuja nao. Alafu watatu wametoka pale pale, kwa maana hao watatu ndo kuna Kuna Patrick Lemamo hapo, kuna Suleiman Matola, kuna watatu ambao wamepatikana Simba hapo hapo, alafu nane wote amekuja nao kocha Fadlu Davids. Sasa hivi anaongezeka mwingine, kwa hiyo benchi lao kutakuwa na watu 12. Huyu ni nani? Nisikiliza kwa makini hapo, humjua ni nani, kazi yake ni nini na amekuja kuongeza nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Simba Sports imemwongeza Jeremy Mahir Zaja, raia wa Afrika ya Kusini, kuwa mchambuzi wa mikanda ya video, kwa maana video analyst wa klabu hiyo, ili kuongeza nguvu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Zaja ni kocha mwenye leseni B ya UEFA Pro ambayo aliipata mwaka 2023, huku akiwa amewahi kufanya kazi Bartown United ya huko nchini South Africa kama video analyst msimu wa mwaka 2018 2019, lakini msimu wa mwaka 2023 2024 alienda Gor Mahia akawa video analyst, lakini baadaye akaenda katika klabu ya Juventus ya nchini Italy akiwa kwenye academy akafanya huko video analyst kwa msimu mwaka 2025, kwa maana mwaka huu alikuwa huko, ndipo Simba ambapo wamemtoa katika academy ya Juventus Turin ya huko nchini Italy. Zaja anaungana na Muze Kaje ambaye pia ni mchambuzi wa mikanda ya video ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani Simba wapo serious sana, wanahitaji kuwa bora zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unaendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katlambula. Bye bye.